Lakini pia tulikuwa na changamoto ya maji. Nilizungumza siku zile kwamba Kitula tuna changamoto ya maji. Haya maji yanapatikana kwa msimu, muda mwingine yanakuja, mwingine yanapotea, si ndio? Lakini kwa sababu sisi wote tulikuwa tunatumia njia moja, yale maji yanayotoka Ikata kule juu, si ndio hayo tutagawana na watu wa Bulongwa. Tulikuwa tunakuja hapa Kitula yanaenda hadi Kilanji, si ndio? Tukaona njia rahisi ya kutatua hili jambo ni kuruhusu watu wa Kitula watumie maji yao haya peke yao, kwa maana yanayotoka kule Unyangogo yaje Kitula yaende hadi wapi? Kilanji. Watu wa Bulongwa waondoke, kwa sababu pia walikuwa wanapunguza kasi ya maji yanayokuja wapi? Huku. Serikali imetupatia zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya mradi pale Bulongwa. Kwa hiyo Bulongwa anakamilisha mradi wao, mwisho wa siku nyie muweze kupata maji yenu moja kwa moja kutoka kule, msipate usumbufu wa maji kutoka maeneo mengine. Na hili tumelifanya pia Madiani, pia tumepata mradi Madiani nadhani wa zaidi ya milioni 200 kama sio 300. Mradi unatoka Kidope unaingia wapi? Madiani, kwa ajili ya watu wa Madiani, na sio siku nyingi naenda kupokea, kama sio leo sijui lini ule mradi kule unaanza kutekelezwa. Hii yote tunataka kuifungua kata yetu ya Kipagalo, kwamba watu wa maji, vijiji vinavyotegemea maji yaliyokuwa kutoka kule Unyangogo vijitegemee, visijichanganye na watu wengine. Kitula safi.